Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you're also good. But guys, niko hapa na kuchanganyikiwa, sijui kama nyinyi mmechanganyikiwa kama venye nimechanganyikiwa. Sababu guys, when I can remember, tulipata voice kwa simu ya Senior Dave. Nani Jay akisema that yeye ameenda kuona wazazi wake na we were very happy. Tulikuwa happy, tulikuwa tunasema it good kama hajakidnapiwa ameenda kuona wazazi wake. But all of a sudden tunaona tena Senior Dave kwa akina Jay na Jay apatikani. Mm? Na swali langu ni mbona huyu baba Jay ako na vita hivi na Senior Dave? Anaweza kuwa anajua kwenye Jay hako, sababu kama angekuwa mzazi mzuri na mzazi mwenye amefeel kukuwa mtoto wake amepotea, angeuliza Senior Dave, na sasa tutafanya aje ama tutatumia mbinu gani ndio tuweze kumjua na kujua kwenye yako. Those were my expectations. Mi nilikuwa na expect hiyo ndio ile maswali anafaa kuanza kuuliza Senior Dave, lakini si kuanza kumfukuza na kumchapa. Mm? Tunaona pia si mzee mwenye ako na ile patience. Mm? Si mtu yule anavumilia aweze kuelezwa story na ni nini kinaendelea. Kama mzazi angesema sasa si kwanza twende tu report. Mm? Kama hapatikani twende tu report. Alafu anakaa ni kama anataka kugeuzia Senior Dave, sababu Senior Dave amemwambia walikuwa na Jay kwa birthday party. Mm? Walikuwa na Jay kwa birthday party na Senior Dave akatoka before, and from there Jay simu yake haijaweza kuwa ikichukuliwa hadi akipiga. Anataka kugeuzia Senior Dave Jay alikidnapiwa kutoka kwa birthday party, ili hali mama anasema Jay alikuwa kwao, lakini kulingana na vyenye waliongea wakaongereshana nini nini, kupitia ile kuongereshana kukateta tatizo na Jay akaweza kuondoka. Hmm? Lakini huyu mzee anasema yeye hajaona Jay. Sijui kama mnaona hapo kuna confusion na kuna kitu kina make tushuku huyu mzee anaweza kuwa anajua kwenye Jay ako. Hmm? Mara anasema yeye hajawahi ona gari ya Jay. Mama anamuuliza hujawahi iona ama unaionanga ikikuja hapa? Sijui kama guys tunaradanisha ni nini kinaendelea hapa. So mimi sijui kwa nini ni babake, and I'm sorry to say so, lakini bado nashuku huyu mzee hata kama hayuko in good terms na bibi yake, hayuko in good terms na Jay, kuna hasira yenye iko hapo katikati yenye inaweza perekesha huyu mzee kutesa Jay, na inaonekana ni kitu iko fiche sana, ni kitu imefichwa sana na ni kitu ya familia, that why hawataki kuidisclose, na ni vizuri acha waiweke. Mm? Lakini vitu zingine kwa familia ndizo unakuta zinasababisha mambo ingine yenye haieleweki. Mm? So this mzee anaweza kuwa anajua kwenye kijana yake yuko, that why hataki Senior Dave afuatilie, sababu anajua Senior Dave akifuatilia anaweza kuja kujulikana na mtoto wake kuwa alikuwa behind kupotea kwa huyu kijana Jay. Mm? That why tunamuona hataki kusikiza Senior Dave kabisa kabisa kabisa, hataki kumsikiza. Mm? Na nimehurumia huyo mama Jay sana, nimemhurumia kwanza kulingana na venye amerushwa hapo na mkono pia imeumia. Nimemhurumia guys, na hatuko hapa hii ni mambo ya familia na hatuko hapa kuinini sana, kuitandaza sana. Sijui kwa nini sipendi kushikilia mambo na familia ya mtu kama sasa hii ya kina Jay, lakini sababu Jay ni wetu, Jay ni wetu na Jay tunamjua ni mtu mzuri, ni mtu ameweza kufuatilia Senior Dave, na ndio maana tunaona hadi Senior Dave akilala kwa kichaka akitafuta Jay. When we come to the other side, tunaona mtu mwingine ambaye amefungwa pale mwenye anaitwa cousin, anaambiwa atoe Jay, na cousin ni mtu wa familia. That means huyu mzee anaweza kuwa ni yeye alishikania na hawa watu wakaficha Jay. Hmm? Lakini sababu yule Mungu tu tunajua, we believe in God. Hiyo nayo sitawahi toa kwa mdomo yangu. We believe in God. Na kama Senior Dave alikuwa mahali tulikuwa tunaangalia tunaona hapa tu, isipokuwa Mungu ashuke, hatuna otherwise. Na sababu Mungu wetu alishuka, tulimuita akasikia. Tuna hope hata Jay atasaidika na ako well protected, sababu kuna Mungu. Hmm? Kuna Mungu guys, tuzidi kumuombea, tuzidi kuombea hii familia. Tulisema tu tukiona kitu yenye ileti, sisi tunaanguka tu kwa maombi, tunamulilia Mungu na Mungu ataweza kutusikia, sababu tunajua Mungu wetu hujibu maombi. And guys, kama kuna kitu hamja realize, maombi ya siku hizi haikai sana, Mungu anaijibu haraka sana. So tuzidi tu kumuombea Jay, and we hope everything will be okay. At least Jay arudi. Hatuna furaha watu wakisherehekea Christmas Jay akiwa apatikani. Mm? Hata I think mafansi wake wenye wanampenda haitakuwa hawataienjoy sana. Mm? Tukijua Jay apatikani. So guys, tuzidi kumuombea na tunajua God will make it happen. Tunajua Mungu atampigania na Mungu pia ataingililia kati kwa hii familia. And Senior Dave, try fikiria, think, hebu fikiria sana kuhusu hii familia na kuhusu huyu mzee, kama anaweza fanyiwa sanitization, I think it could be better, sababu simu ndizo zinatuleteanga ukweli. Mm? Simu ndizo zinatuleteanga ukweli and I know Jay will be very sorry kuona venye ulifanyiwa wakati ulienda kwao. Mm? So guys, tuzidi kumuombea, tumuombee sana na tunajua everything will be okay. Yeah, everything will be okay tukimuweka kwa Mungu. Mbela pia Mungu akutie nguvu, sababu we know, tunajua unampenda Jay, tumeshaona the love that you have for Jay. Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe kuvumilia na usilie, omba, piga magoti, omba na utaona Mungu akitenda. Bye guys and have a Merry Christmas na wapenda sana tena zaidi.